Mtazamaji wa Yagomba TV, subscribe kupitia YouTube channel, lakini unajifunza mafunzo ya ujasiriamali, na hapa leo tunataka tujifunze jinsi ya kupika chapati. Hizi chapati ni za kusukuma, sio za maji. Kwanza kajifunza mtazamaji wa Yagomba TV, na wewe utakaweza kupenda. Lakini niseme tu kwamba unaweza ukanitafuta kupitia namba ya simu 0762956366 kama utahitaji kutafuta mimi pia, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu mafunzo hayo unapata for free. Kwa hiyo kama utasubscribe channel yangu utakuwa umenitendea haki mimi, kwa sababu utakuwa umenitia moyo. Kwa hiyo hakikisha tu umesubscribe. Na hapa tunajifunza jinsi ya kupika chapati. Hapa niko na mpishi hapa. Hivi kwa asiyejua labda hatua za kwanza unafanyaje kwanza?
Hatua za kwanza kabisa unachemsha maji. Ukishachemsha maji, unachukua unga wako kama ni kilo 2, kama ni kilo 1, unaweka sukari kidogo na chumvi kidogo, unanyunyizia na mafuta kidogo kama vijiko 2. Pia unaanza kukanda na maji ya moto ukiwa umechemsha, sio ya moto sana, yawe ya uvuguvugu kiasi. Ukishamaliza hapo, unakanda unga wako vizuri mpaka ulainike. Ukishakanda unga wako mpaka ukalainika, ndo unaanza kukata sasa vile vinanilii, vile vitu vya chapati. Ndo unaanza, ukishamaliza kuvikata, unafunika unga wako, ndo unakaa sasa, unaanza kusukuma na kupika pia.
Unakaa kwa muda gani huu unga?
Huo unga haukai kwa muda, yani dakika 2 hizo hizo unapomaliza kuandaa vitu vyako kama flampeni, mafuta, chombo chako cha kuwekea chapati na mafuta, ndo unaanza kupika.
Lakini kuna namna ninavyoona kuna kibao kama cha namna hii hapa ambacho huwa mnarekebishia hapa. Hii ikoje?
Hiki kibao ni maalum kwa ajili ya chapati. Maalum kwa ajili ya chapati, unapomaliza yani unaisukuma vizuri chapati inakaa katika umbo zuri, ndio unaanza kupika.
Na yaani ili mpikaji mzuri wa hizi chapati ni vitu gani uvizingatie?
Vitu vya kuzingatia kama kuchemsha maji kidogo, yawe ya moto, sio ya moto sana lakini ya uvuguvugu. Yawe na yani uweke sukari kidogo kama vijiko 2 na chumvi kidogo kama kijiko 1 kidogo, uweke na mafuta kidogo kama vijiko 2, ndio unaanza kupika, ndio chapati inakuwa nzuri.
Hapa jinsi ya kuweza
Kwa kuweza
unapokuwa unaziweka hapo, unazitandaza vile kutumia hilo imeisha.
hamna vitangazi. Nikishakata vinandi vyangu naweka kwenye beseni kama hili, pia naziwekea mafuta ili zisiweze kushikana. Ukiziwekea mafuta hazishikani, ndio unazipanga humo, unazifunika hivi ili zisiwe ngumu kwa juu, maana ukiacha zikiwa wazi zinapigwa na upepo zinakuwa ngumu kwa juu. Kwa hiyo ukishazifunika hivi zinakuwa zinalainika.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo
Baada ya hapo unaanza kupika chapati kama hivi, za kusukuma na kupika.
mtazamaji wa Yagomba TV, natumai angalau umejifunza jinsi ya kuweza kupika chapati, lakini kama hujaweza kuelewa zaidi, angalia video yako utaweza kuona vizuri. Lakini make sure umesubscribe YouTube yangu channel, na asante sana kuangalia Yagomba TV. Usikose vipindi vinavyokuja vingine, viko vingi tu. Asante.
You are watching The Yagomba TV. Please subscribe.